Yes, hii ni kamera ya mwandishi ambayo inakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa kama ulikuwa unapita pita na ukakutana nasi, basi sisi ndio wale kamera ya mwandishi ambao tunakumulikia taarifa zote za kimichezo. Sasa nikukumbushe tu ya kwamba kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, hakikisha unafanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Hakikisha unafanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi isiwe inakupita. Langu jina ni Alex Mavindi. Jukumu langu mimi ni kuhakikisha kwamba ninazikusanya na kuzifikisha hapo kiganjani mwako kupitia smartphone yako ama laptop yako na kifaa kingine chochote ambacho unatumia kwa ajili ya kutufuatilia kamera ya mwandishi. Sasa usifanye makosa, hakikisha unabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Yes, leo bwana tuna habari kumhusu mtu mzima kuitwa Amri Kiemba ambaye ni moja wa wachambuzi wa masuala mazima ya kimichezo hapa nchini Tanzania. Sasa leo amekuja na jambo gani? Nisikilize kwa makini na kwa uzuri kabisa. Ni kwamba kiungo Simba Yanga, anasema Yanga hii bwana inatisha chini ya kocha mkuu wao Miguel Gamondi. Habari kamili ni kwamba kiungo wa zamani wa timu ya taifa na ya Tanzania na Taifa Stars na Simba Sports Amri Kiemba amesifu aina ya soka wanalocheza mabingwa watetezi wa ligi kuu bara Yanga Sports chini ya kocha wao mkuu Miguel Gamondi, huku akiwatahadharisha wapinzani wao. Lakini Young Africans bwana imekuwa na mfululizo wa ushindi wa mabao mengi katika michezo mitatu mfululizo ikiwemo miwili ya ligi kuu bara na ligi ya mabingwa Afrika waliocheza uwanja wa Azam Complex hapa jijini Dar es Salaam. Lakini matokeo ya ligi kuu bara yalikuwa hivi: Young Africans walifunga bao 5-0 dhidi ya KMC na Yanga walifunga mabao 5-0 dhidi ya JKT Tanzania, huku ligi ya mabingwa Afrika ikiwa Yanga nao wamefunga mabao 5-1 dhidi ya Asas Djibouti. Akizungumza na gazeti la Sports Extra, Kiemba bwana alisema Young Africans wanaendelea kuonesha kile ambacho walikianza tangu msimu uliopita kwa kupata matokeo mazuri, lakini sambamba na kutoa burudani, kucheza soka safi na la kuvutia. Amri Kiemba bwana aliendelea na kusema kuwa Yanga ya msimu huu imetuma ujumbe kwa timu zinazokuja mbele yao. Kama utacheza katika nusu yako basi wanaanzia huko huko kukushambulia, huku wakiwazuia makipa wao Djigui Diarra na Metacha Mnata wasifikiwe kirahisi. Lakini aliongezea kuwa amefurahishwa na aina ya soka la kushambulia linalochezwa na timu ya Yanga, huku wakitumia nafasi nyingi katika kufunga mabao kwa kuongeza idadi ya wachezaji ndani ya boksi la wapinzani. Sasa wacha nikunukulie kile ambacho moja kwa moja amekiongea mtu mzima kuitwa Amri Kiemba, nami nanukuu kama ifuatavyo. Naye amesema kwamba kwa hiki ambacho kinaendelea kwa Young Africans ni mwendelezo wa kile ambacho wameanza nacho. Msimu uliopita walikuwa wanatengeneza nafasi nyingi, lakini walikuwa hawazitumii vizuri katika kufunga. Lakini msimu huu utaiona Yanga wakishambulia pamoja wakati wakiwa na mpira tena kwa spidi kubwa, huku wakicheza soka safi la pasi, wakiwatumia viungo kutengeneza nafasi za kufunga mabao. Wakishambuliwa goli la wapinzani utawakuta wachezaji kuanzia wanne hadi watano. Yanga hii mpya imetuma ujumbe kwa timu zinazokuja mbele yao kujiandaa. Kama utacheza kwenye nusu yako ukijilinda, basi wao wanaanzia huko huko kukushambulia, hivyo kipa wao hafikiwi kabisa, alisema Amri Kiemba ambaye pia aliwahi kuzichezea Yanga na Azam FC za hapa jijini Dar es Salaam. Yes, hii ni habari ambayo tukaona tukufikishie kuhusiana na maoni pamoja na uchambuzi wa mtu mzima kuitwa Amri Kiemba ambaye ni mmoja wa kiungo wa Taifa Stars wa zamani, lakini pia Wekundu wa Msimbazi, Young Africans pamoja na Azam FC, alikipiga katika timu zote hizo. Sasa Amri Kiemba ameweza kutoa uchambuzi wake kuhusiana na swala hilo la yeye jinsi ambavyo anaiona timu ya Yanga kuja kwa kasi zaidi, kuja kwa spidi zaidi, lakini wakicheza vizuri na kutoa soka la kuburudisha. Kwa maoni yake yeye ameona hayo. Lakini pia pamoja na hayo akasema kama wataendelea kufanya hivi basi wataifanya timu yao izidi kufanya vizuri zaidi. Hii ni kamera ya mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, ambaye anakutafutia na kukuziletea ama kukufikishia sasa hapo kiganjani mwako si mwingine ni mimi Alex Mavindi. Jukumu lako ambalo unataka kufanya ni kuhakikisha tu kwamba unabonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe, ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuhabarika. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada, endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa habari kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.